Katika maelezo yangu niwaambia tulikwisha kamata wahalifu takriban 100 ambao ni wahamiaji haramu, lakini operation ya kuamkia leo usiku tumefanikiwa kukamata hili kundi ambalo lilikuwa msituni limetengeneza makazi ya muda ambavyo ni vibanda vibanda, wako karibu 40, na tunaendelea kuchukua hatua stahiki, na wakati wowote ndugu zetu wahamiaji watakuja tutawakabidhi.
Jumla ya watuhumiwa 146 wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Kigoma kutokana na makosa mbalimbali ikiwemo ujambazi na uhamiaji haramu, zoezi ambalo lilifanyika wakati wa operesheni ya kutokomeza vitendo vya kiuhalifu ambalo lilianza mwezi uliopita. Akizungumzia tukio hilo katika kituo kidogo cha polisi kilichopo kijiji cha Mvugwe wilaya Kasulu mkoani Kigoma, mkuu wa operesheni maalum wa jeshi la polisi, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Mihayo Msikhela amesema operesheni hiyo imehusisha ukamataji wa silaha za kivita za jadi pamoja na bangi.
Na baadhi yao tumewakamata na tunaendelea kuongea nao juu ya matumizi ya zana hizi za kimila. Na haya mashoka nao tumelipata kwenye operation hiyo, lakini mapanga haya ndio wanayotumia sana, hasa wanapokuwa wameteka gari au wamevamia sehemu yoyote, huwa wana tabia ya kuwa wanayakwaruza ili yule aliyewekwa chini ya ulinzi apate kuwa na hofu zaidi na watekeleze yale wanayoona yanafaa. Haya ni magobole mawili ambayo tumeyakamata kwenye operation hiyo, lakini hawa wanatumia sana kwenye uhamiaji, uwindaji haramu, lakini nayo yanatumika hata kwenye upolaji kwenye maeneo yetu ya biashara na maeneo mbalimbali wanayoishi wananchi. Hii ndiyo mitambo ya kutengenezea gongo, iko mitano, huu huo huo huu na huu, iko mitano. Na haya ndiyo mapipa ambayo huwa wanaunganisha hizi pipe, wanaunganisha hapa, hii inaingia kwenye maji, halafu wanaunganisha tena pipe inaingia kwenye madumu ambayo tutaonyeshana hapo. Hizi ni basikeli takriban 17 ambazo tumeziokota baada ya kuwa wahalifu hao wamezikimbia, na katika msako huo tulikuta nyumba ambazo zinauza gongo ni pamoja na bangi hii ambayo ndo hii imevunwa mwaka huu, na tunaendelea kufanya operation na tunaendelea kuzikamata.
Aidha amesema watu watano ambao ni Watanzania wamekamatwa kwa kosa la kuwahifadhi wahamiaji kutoka nchi jirani ya Burundi, ambapo hapa ametoa wito kwa jamii kushirikiana na jeshi la polisi kutokomeza vitendo hivyo. Pia ameeleza tangu kuanza kwa operesheni hiyo watu waliohusika katika matukio matatu likiwemo la mauaji ya mtu mmoja kutoka wilaya Kasulu, watuhumiwa wa matukio hayo wamekamatwa wakiwa na silaha za jadi pamoja na silaha za kivita. Endelea kufuatilia Jemedari TV kwa matukio mbalimbali ambayo yanazidi kutokea, tutakuhabarisha.